Wakili Peter Kibatala amefungua maombi chini ya hati ya dharura katika Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam, akiiomba mahakama itoe amri ya kwamba mwanasiasa Humphrey Polepole afikishwe mahakamani ama mamlaka husika ziseme yuko wapi. Kibatala amewasilisha maombi hayo leo Oktoba 7, 2025. Kibatala amewasilisha maombi hayo Oktoba 7, 2025 chini ya hati ya dharura dhidi ya mkuu wa jeshi la polisi IGP, mkurugenzi wa mashtaka kwa umma DPP, afisa upelelezi wa kanda maalum ya Dar es Salaam na kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Katika maombi hayo, Kibatala amedai kuwa anaiomba mahakama itoe amri kwa mamlaka husika kumfikisha Polepole mahakamani ama kueleza ni wapi alipo baada ya kuchukuliwa na watu wanaotajwa kuwa ni askari wa jeshi la polisi Tanzania. Kupitia hati hiyo ya dharura, wakili Kibatala amedai kuwa Polepole alitekwa alfajiri ya Jumatatu Oktoba 6, 2025 nyumbani kwake katika eneo la Ununio, wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam, na kueleza kuwa hadi sasa Polepole hajawahi kufunguliwa mashtaka yoyote ya jinai katika mahakama yoyote nchini na inaaminika kuwa anashikiliwa katika eneo lisilojulikana na maafisa wa serikali. Wakili Kibatala amedai kuwa kitendo hicho kinakiuka haki za kikatiba za uhuru wa mtu na kwamba hali ya Polepole inahitaji kushughulikiwa kwa haraka, ikiwemo kujua hali yake ya kiafya na kama bado yuko hai. Kutokana na hatua hiyo, wakili Kibatala ameomba kusikilizwa kwa haraka kwa maombi hayo, akisisitiza kuwa ni jambo la dharura na lenye maslahi ya haki za binadamu. Naona maoni ni mengi sana. Mmoja kati ya wadau ameandika, hii ni Tanzania yetu tunayoihubiri, ni nchi ya amani. Mtu mwingine ameandika, naomba kuuliza, hivi sheria za Tanzania huwa zinafanya kazi? Mtu mwingine ameandika, da, mtu anajipata tayari afikishwe mahakamani. Mtu anasema du, mtu hajapatikana tayari afikishwe mahakamani. Mtu mwingine anaandika, fuatilia uamuzi kesi ya Mdude utajifunza zaidi kuhusu hili. Kuna kitu kinaitwa missing person. Ni ngumu sana kwa mahakama kutoa oda dhidi ya jeshi la polisi kumtafuta mtu ambaye hakuna ushahidi. Mtu mwingine ameandika, hapa ni wakili wa Polepole kapeleka kesi mahakamani. Mtu mwingine ameandika, hili jambo kupotea watu linatia aibu kwa taifa. Mtu mwingine ameandika okay, sawa. Mmoja kati ya wadau ameandika mwachieni Polepole. Hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia hiyo taarifa hapo ambayo wakili wa Humphrey Polepole ndugu Peter Kibatala ameonekana kuendelea kupambania maisha ya mteja wake tangu siku aliyosemekana kwamba ametekwa. Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.